Jeshini kule kama Kunduchi hivi kwa mbele. Basi hiyo nyumba tulikuwa tumepanga hiyo nyumba nzima kule bana. Sasa kuna vibaka sijui majambazi wakawa wanajua tuna mzigo mrefu, si unaelewa mnafanya ile kipindi la moto nini. Kwa hiyo jamaa wakajua jamaa wanalala na makeshi na mahela ya kutosha, wakatuvamia usiku kwenye hiyo nyumba tulikuwa tumepanga huko.
Eh bwana, eh.
Tayari chumba cha kwanza kilikuwa cha Joti kushoto. Yaani jamaa walikuja na mashine, yani wana koki. Yaani walitupukutisha laptop nini, yani vikolokolo kibao tukapukutishwa, anakwambia hiyo nyumba. Sasa wakati tulikuwa tumegawana hivyo vyumba, nakumbuka ilikuwa vyumba vya ndani vilikuwa havitoshi watu wote kupata. Kwa hiyo ilikuwa inabidi na chumba kuna mshikaji wetu mwingine anaitwa Vengu apate chumba cha nje. Kwa hiyo yeye akawa chumba cha nje. Na wakati jamaa alikuja wameinua msala humo ndani vuruvuru, na nyumba walivamia kama nyumba tatu nne hivi kitaa hicho. Sasa wakati huo msala umepigwa off kiasi, umelala, unasikia tu bampa limelia kwenye chumba cha mwenzio uko pu, utaonyesha ila pu, unapiga kama mwana kashachezea hicho kipigo.
Napata nini?
Sasa ndugu yangu Makiregan, mi unajua kwenye vyumba vivyo kama chumba changu kilikuwa cha mwisho mwisho, yani ukiingia pale kwenye corridor kuanzia mlango ni cha mwisho kabisa, kushoto ndio changu, kuanza cha Joti, kulia cha Mpoki, unakuja cha Kuvanga, unakuja cha Makiregan. Sasa Makiregan bwana amesikia kile kipigo cha huku. Sasa mimi nipo I think wakati wa chumba siku kama cha tatu tatu huko, nasikia niko na hiki nini. Kwa hiyo tunajua ile milango ambayo juu ina kiventi hivi pale.
Eh.
Ikabidi niende kwenye kile kiventi kuchukulia na chungulia pale kwenye corridor pamechafuka. Jamaa hiki chumba cha nani kiko wapi? Chumba cha nani kiko wapi? Grrr, mlango ba, watu wameingia ndani. Sasa ile time ambayo mimi nachungulia ndio jamaa wanavunja mlango wa Makiregan. Umeona? Kwa hivyo vunja mlango wa Makiregan, tupe hela. Tupe hela, toa hela. Makiregan, sina hela bwana. Toa hela.
Anafanya hivyo hivyo.
Sina hela bwana, shemeji. Unaleta mambo ya shemeji. Shemeji. Shemeji hapa toa. Mwanaume. Yaani unajua basi Makiregan alipoona bampa,
He's not serious yule jamaa.
alipoona bampa zimezidi, yani angalia kama video kwenye kile kivent. Makiregan alipoona bampa zimezidi zile, akamwambia bana ipo kwenye gari, namsikia kabisa kwenye gari, kwenye gari, akijua akitoka nje ndio msala unaisha. Yani wale jamaa waliposikia ile hapo kwenye gari, hadi waliokuwa kwenye vyumba vya kulota wametoka kwenye gari. Kumbe kwenye gari kwenye Makiregan sio na 30,000. Kwa hiyo ameondoka na giri giri giri, tunasikia mlango kulika. Sasa mimi napiga hesabu pale, yani ile nyumba ilikuwa huwezi kutoka, sasa hamna mlango mwingine kwamba utatokea sijui uchochole. Kwa hiyo mlango ndio huo, yani tena mimi chumba changu ndio cha mwisho. Kwa hiyo nikifungua yani ndio face to face. Alafu sasa ile geto langu lilivyokuwa hamna sehemu ya kwamba naweza kujificha humu ndani kwamba wakija hata hawanione. Nikapiga hesabu sasa hapa nijifiche wapi hapa? Yaani unajaribu kuwaza unajua. Sasa kulikuwa na unaona kane ceiling board zile. Kuna kile kama kishimo kiko pale kwa ajili ya kuingilia, kama mtu anataka kurekebisha sijui mambo ya umeme nini na nini.
Mambo ya wiring yale.
Sasa nikawa napiga hesabu kama ni kisukume kile kinani alafu niingie kwa pale. Nizame huko kwa juu. Sasa napiga hesabu how we feel the ceiling board likiwa bovu. Unaona? Sasa nikapiga hesabu nikasema hapa mimi hapa watanipurusha kwanza simu. Sasa cha kwanza nianze kuficha simu. Kwa hiyo nikachukua simu huko bado zogo liko nje kwa Makiregan huko. Nikachukua mwanangu simu zangu nikapiga hesabu hawa jamaa wanapoingia wanapekenyua kila sehemu hizi niziweke pale pale kwenye venti ya mlango, nikaziegesha hapo simu kap moja hivi moja nikaegesha hivi. Alafu nilikuwa na kilaptop changu nimetoka nacho UK hicho, nikapiga hesabu hichi yani wanakipukutisha sasa hivi nikiweke wapi hichi kilaptop, nikapiga hesabu mle geto nakiweka wapi, nikaenda bafuni nikakiinua kwenye sink nikakiegesha hivi kikasimama kwenye sink. Mungu akitaka siku vitu vipururushwe. Yaani ile jamaa wanaingia wanafika kwenye mlango wangu. Sasa mimi kwa kutaka mlango wenyewe usivunjwe, unajua nikaufungua kabisa ile kombe kwa sababu najua ni wanaingia yani.
Narahisishia.
Yaani nisifanye maisha yawe magumu. Kwa hiyo nilipokuja kufanya hivi ile mlango, huyu ndio hajafungua hata mlango. Huyu hata hajafunga mlango. Nikasema bro, mimi sikufunga tu ili nisilete usumbufu. Lete hela, lete hela. Ni bro hela, lete simu. Unajua bro, mimi simu zangu niliacha kwa fundi nini? Yaani ile sijamaliza simu niliacha kwa fundi. Nasikia kididi di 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 di. Yaani mwanangu, wale jamaa walikuwa wanageuka kama ile adui kuu. Unajuaga ile kwenye movie.
Jamaa wanageuza shingo, yani ile movement ya kugeuza shingo nikawa naiona kama kwenye zile movie, yani kwamba yani jamaa anainua macho.